Sasa nimejua kumbe ili onekane ni mtu lazima uwakalie watu, na wakilalamika unawafinya kweli. Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani tu.
Bandari hatarini, wananchi tukilia tusikilizwi. Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani tu.
Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu. Hii ni kwa sababu ina maana wageni wana thamani kwenye nchi kuliko wenyeji.
Mnatuona nyani tu. Mnatuona nyani tu.
Na kijana mdogo kang'olewa meno na maskari. Hii ni kwa sababu Masai ndugu zetu wamelia kila kilio, lakini hawasikilizwi.
Mnatuona nyani tu. Mnatuona nyani tu.
Imefika mahala Tanzania kila anayepinga dhuluma anaitwa mkaidi, anaharibu amani ya nchi, mara mchochezi. Hii ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuza.
Mnatuona nyani tu.
Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
Mnatuona nyani tu.
Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu pamoja na kulalamika viongozi mko kimya.
Mnatuona nyani tu.
Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani tu.
Kwa mujibu wa katiba, viongozi ni wawakilishi wa wananchi, lakini wananchi tunalia, kero zetu hazisikilizwi. Jamani, ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda. Hii ni kwa sababu maisha ni magumu, kodi ziko juu.
Mnatuona nyani tu.
Ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Sasa umeme kukatika ni jambo la kawaida. Jamani, kuna nini?
Mnatuona nyani tu.
Kazi zinasimama kwa umeme kukatika, mbona ni hasara?
Mnatuona nyani tu.
Wananchi tunalia maumivu makali, vilio vyetu hakuna awezaye kusikia. Aliyebaki hapa ni Mungu tu kuokoa jazi letu lisizame. Ewe Mwenyezi Mungu utuokoe, maana uliyebaki ni wewe tu.
Ewe mama, tunakuomba tuangalie, utusikilize kwa shida zetu tulizonazo.